Mambo vipi wapendwa wangu, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kuipata katika channel yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Na leo jamani, katika channel yetu nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya magauni mazuri ama mishono mizuri. Wale wote ambao wanapenda kuvaa swaga aina kama hiyo wataweza kuiona katika video hii. Mishono aina kama hiyo ni mishono mizuri na yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Kitu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako mkono wako kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Na kama tayari umesha subscribe, ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design kwa sababu Precious Tiffah Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ambayo inatoka yote tunaiweka hapa, kwa sababu Precious Tiffah Fashion and Design sisi hatubagui wala hatuchagui, bali tunakuwekea vitu vizuri. Mishono ya watoto tunaiweka hapa, mishono ya wakubwa, vijora kama hivyo, magubeli yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Kama tayari umesha subscribe, ningependa kusema asante sana na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design ili uweze kujionea mambo mazuri, kwa sababu Precious Tiffah Fashion and Design kila siku tupo moto, tupo hot. Sasa mpendwa wangu, baada ya kusubscribe, ningependa kusema kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Basi tusipoteze muda, twende moja kwa moja kujionea ni aina gani ya mishono ambayo nimeweza kuwaandalieni siku ya leo, kwa sababu leo nimewaandalieni vitu vizuri sana. Kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, unapenda kuvaa na kupendeza, basi nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza kitu na utaweza kujionea ni aina gani ya mishono mizuri ambayo unaweza kuivaa kwa wakati gani na ukapendeza, ama ni aina gani ya rangi ambayo unaweza kuivaa kwa wakati gani na ukapendeza. Sio kila rangi ambayo unaweza kuvaa mchana ama unaweza kuvaa usiku, bali rangi pia zinatofautiana. Kuna rangi za kuwakawaka huwezi kuvaa mchana kwa sababu zinawakawaka, na kuna rangi ambazo unaweza kuvaa mchana na ukapendeza. Kuna aina ya magauni simple kama hayo ambayo tunaiona ni magauni simple ya tight ya shape, ni magauni mazuri ambayo unaweza kuvaa wakati wa usiku, wakati wa kutoka, wakati wa kwenda kwenye evening yako yoyote. Kama aina ya gauni kama hilo ambayo unaweza kuvaa ukaenda katika evening yako yoyote, ama kwenye birthday, kwenye kitchen party na ukapendeza sana. Kuna aina ya mishono mizuri kama hiyo ambayo tunaiona ambayo unaweza kuvaa suruali kama hivyo tunavyoona, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina ya jeji jamani, kama hiyo ni nguo nzuri na inapendeza kwa sababu unaweza kuvaa wakati wowote. Unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku. Kama huo mshono ambao uliopita ni mshono mzuri na unapendeza sana. Aina ya nguo ya evening ndo kama hiyo tunayoiona, hiyo ni nguo ya evening ambayo unaweza kuvaa wakati wa usiku, wakati wa kwenda kwenye party ama harusi ama send off, na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Mavazi ya kitenge jamani ndo kama hayo tunayoyaona. Haya ni mavazi ya kitenge na ni mavazi mazuri na yanapendeza sana. Wale ambao hawapendi kubanwa banwa, ambao wanapenda kuvaa simple, hiyo ni nguo nzuri na inapendeza sana. Mpendo wangu, kama sijakosea, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unaweza kulike ama unaweza kucomment chochote hapo chini, ama unaweza kuweka moto. Nitajua tu ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea.
Maana Precious Tiffah Fashion and Design sisi tunawaletea vitu vizuri, vitu ambavyo ukivaa unaweza kuvaa na ukapendeza, kwa sababu hatubagui wala hatuchagui, bali tunakuwekea aina ya mishono mizuri, mishono ambayo inatoka yote tunaiweka hapa. Mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kuiona katika chaneli yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu 2023, kama mishono ya kitenge kama huo tunauona ni mshono mzuri, mshono wa tight kama huo unaweza kuchanganyia na kitambaa plain kama hivyo ambavyo tumeona ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina ya mishono ya tight kama hiyo, mikono mikubwa sio sana, shingo yake ya kawaida, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao ni mshono mzuri, gauni lake fupi, mikono yake ya simple, unaweza kuvalia wakati wa kwenda ofisini ama unaweza kuvalia wakati wa kwenda dina yoyote na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Mishono ya kuchanganyia jamani, kama huo uliopita ni mshono mzuri na unapendeza. Siku hizi watu wanachanganya vitambaa pamoja na vitenge na wanapendeza sana katika mavazi yao hayo. Mishono ya vijora kama hiyo ni mishono mizuri na inapendeza sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa kijora. Jamani, hicho kijora kimetoka na kijora kizuri na kinapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao ni mshono mzuri wa rangi nyeusi ambao unaweza kuvalia wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu 2023, lakini leo nimeweza kukuandalia baadhi ya mishono ambayo inapendwa sana na wamama wa mjini, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Leo nimeweza kukuandalia aina hiyo ya mishono kama huo tunaouona ni mshono mzuri na unapendeza sana na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza. Kuna aina ya mshono kama huu ambao unaweza kuvaa tight pembeni na mwamvuli pembeni na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Unachotakiwa kufanya mpendwa wangu kwa sasa, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo unaipenda ili niweze kukuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mishono ya harusi kama huo, ni mshono mzuri na unapendeza, kama mshono wa Kiafrika kama huo, kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono ya Kiafrika, huo ni mshono mzuri na unapendeza sana na unaweza kuvaa kwa wakati wowote ama muda wowote na ukavaa na ukapendeza sana. Kuna aina ya mishono mingi ambayo kama huo tunauona, huo ni mshono wa usiku ama unaweza kuvaa katika dina yako yoyote ile unaoenda ama evening yoyote na ukapendeza sana katika vazi hilo. Kuna aina nyingi ambayo imeweza kutoka katika mwaka huu wa 2023, lakini leo nimeweza kukuandalia baadhi ya mishono mizuri, baadhi ya mishono ambayo inapendwa sana na watu wa mjini ambao kama mtu wewe ni fashion ama designer, basi mishono ambayo nimeweza kukuandalia leo ni mishono mizuri sana na ni mishono ambayo inapendwa sana. Unachotakiwa mpendwa wangu, kama kuna mshono wote umeupenda, bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Mishono ya rangi nyeusi jamani, ukivaa na pochi yako nyekundu kama hivyo tumevyoona, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Hivyo basi ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na nikutakie siku njema, na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Asante.